Capital News tonight. Heavy rains wreak havoc on road infrastructure in Tunduru District, Ruvuma region. MV Leisure Plane cruise ship docks at Kilwa Masoko in Lindi region with 120 foreign tourists. And in sports news, three clubs to participate in the CRDB Bank Interclubs tournament on March 9th. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Vanessa Victor. Let's start things off with the national news. The former second phase president of the United Republic of Tanzania, Alhaji Ali Hassan Mwinyi, has passed away. Announcing his death, the president of Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, said that Alhaji Mwinyi passed away while receiving treatment at Mzena Hospital in Dar es Salaam. President Dr. Hassan has announced 7 days of mourning.
Ndugu wananchi, kwa majonzi makubwa ninasikitika kutangaza kifo cha Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, ambaye amefariki dunia leo tarehe 29 saa 11:30 jioni katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa saratani ya mapafu. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi amekuwa akipatiwa matibabu tangu Novemba mwaka jana huko London nchini Uingereza na baadaye kurejea nchini ambapo aliendelea na matibabu katika hospitali ya Mzena hadi leo mauti ulipomfika. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa. Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia kesho. Hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi atazikwa tarehe 2 huko Unguja visiwani Zanzibar. Taratibu za mazishi zitatangazwa baadaye. Asanteni sana.
His soul rest in eternal peace. And heavy rains that fell overnight have caused flooding from a river Namungo in Tunduru District, Ruvuma region, causing destruction of the road from Tunduru that connects Mtwara, Lindi Coast and Dar es Salaam regions.
Kwanzia mimi nimezaliwa hapa Tunduru, nimekaa hapa. Haijawahi kutokea hii hali. Yaani mwaka huu ndio imekuja kutokea gharika kama hii hapa. Haijawahi kutokea hata siku moja, huwezi amini. Yaani mimi nimezaliwa mwaka 89 na sio nyumbani mbali. Ni hizi nyumba za mwanzo tu hapo. Na nimekulia hapa mpaka hii leo. Sijawahi kuona kitu kama hiki, haijawahi kutokea kabisa.
Kuta hapa maji yanakimbia pana miti ambayo ilikuwa ilipandwa pandwa huko yote imekuta imeng'olewa ng'olewa. Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya mno, hata magari naona yalikosa hata nafasi ya kuweza kuvuka. Upande wa Masasi Masasi, upande wa Tunduru Tunduru.
Sisi kama wakala ya barabara mkoa wa Ruvuma tayari tumeshajipanda. Hivi ninavyozungumza mkandarasi yuko nyuma anakuja na vifaa ambavyo tutakata sehemu hii ambayo imeharibika na kuirudishia. Lakini pia tutaangalia, tutafanya study kuona kwamba je, kuna ulazima wa kuongeza opening kwa maana ya karabati mpya au ni kitu ambacho kimetokea once katika muda mrefu. Kwa hiyo tutajilizisha na study, alafu tutaamua baadaye wakati hali ya hewa ikiwa imetulia. Kwanza tulishatoa taarifa hii kwa wenzetu wa polisi usalama barabarani, na walikuwepo hapa, wameondoka muda sio mrefu kuimarisha usalama. Pia tumetoa taarifa kwa mkuu wa wilaya ya Tunduru, pia naye atusaidie kutoa elimu kwa watu ambao kwanza wanaolima pembezoni mwa huu mto kwamba sio salama tena kwa utabiri ambao tumepewa. Na pia kwa wenzetu watumiaji wa barabara tayari tumeweka warning tapes kama ambavyo umeona, na tutaongeza sasa zile saini za kuambia wapunguze, maana umeona magari bado yanapita kwa kasi hapa.
More than 500 people from Nyamagana and Sengerema districts in Mwanza region and Busega district in Simiyu region have benefited from a free cancer diagnosis clinic that was held at Bugando Referral Hospital, whereby among them 100 were found to have early symptoms of cancer.
Sisi kama hospitali ya kanda tukiwa na wataalamu ambao wanaweza kutoa hii huduma, tukaelekeza wananchi wafikiwe waweze kufanya uchunguzi, lakini pia wananchi wafikiwe waweze kupewa elimu hii kwamba kuja hospitalini sio kwamba lazima uwe mgonjwa, uje hospitalini kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Takwimu zinatuonyesha kwamba kila mwaka wananchi zaidi ya 10,000 wenye miaka zaidi ya 15 wanagundulika kuwa na changamoto za saratani, na kati ya hao 10,000, 6,000 wanapoteza maisha.
Mara kwa mara wao wanaweka haya matangazo mitaani, tena wayaweke kwa usahihi, maana magari yalikuwa yanakimbizwa kwa kasi. Watu wengi hawajapata taarifa kwamba kuna nini hapa, ila ni wachache ambao tumepata taarifa hizi.
Unapopima na kujua afya yako kuna tija, maana kuna kusababisha wewe muda wote kuwa katika usalama wa afya yako kulingana na mfumo wa maisha tunaoishi sasa. Lakini sio budi kwamba watu tuzingatie lishe iliyo bora na tuepuke sana vile vyakula ambavyo vinaleta madhara makubwa ndani ya miili yetu.
The Commissioner General of the Immigration Force, Dr. Anna Makakala, has directed officers of the force to take measures aimed at strengthening security along border areas, particularly now with preparations for the local government elections this year and general election next year underway. Dr. Makakala made the statement at the closing of a training for 289 immigration officers at Tanzania Regional Immigration Training Academy in Mkinga District, Tanga Region.
Ndugu wahitimu, leo tunayo furaha kubwa sana kuona azma ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa imefanikiwa, kwani jumla ya maafisa na askari 289 mnaohitimu mafunzo ya kozi ya uongozi mdogo na mko tayari kuongeza ari na kasi ya utendaji kazi ndani ya idara ya uhamiaji, ikiwemo kuimarisha amani na usalama wa mipaka yetu, hususan katika kipindi hiki tunapoelekea uchaguzi. Ndugu wahitimu, mafunzo haya ya uongozi mdogo yalilenga kuwajengea uwezo na kuwaandaa katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya idara ya uhamiaji, hususan kusimamia udhibiti, uingiaji na utokaji wa wageni hapa nchini kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Wahitimu ambao itabainika kujihusisha na vitendo viovu ikiwemo rushwa, wizi wa madudu ya serikali ama kujiunga na mitandao ya uhalifu ya usafirishaji wa binadamu na magendo, pia hatutasita kuwachukulia hatua ya sheria. Hivyo ninawasisitiza sana kuzingatia maadili na miiko ya kazi mara mtakapokuwa kwenye vituo vyenu vya kazi.
Lakini pia utimamu wa mwili na maarifa ya kisasa katika kupambana na changamoto zote zinazohusu mambo ya uhamiaji haramu, usafirishaji haramu wa binadamu, na hasa katika kipindi hiki ambacho tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa.
More than 300,000 residents from 5 districts of Manyara region have started to get national identification cards that will help to facilitate access to various social and economic services.
Kuna muda tulikuwa tukitaka mkopo tunaambiwa mpaka tuna kitambulisho cha NIDA. Saa nyingine umpoteza laini, unahangaika kutafuta zile namba kwa sababu hatuna kitambulisho. Kwa hiyo nimefurahi sana kupata kitambulisho hichi. Aisee, naishukuru sana, na ambao hawakupata, ambao hawakujiandikisha waendelee kujiandikisha kwa wingi na wajitokeze sana kupata vitambulisho vyao katika ofisi za mitaa na serikali.
Kimsingi katika zoezi letu la uzinduzi wa vitambulisho vya taifa tunategemea kugawa vitambulisho 308,022 kwa maana ya wilaya zote tano, wilaya ya Babati, Mbulu, Hanang', Kiteto pamoja na Simanjiro. Kwa hiyo zoezi letu kimsingi ndio limeanza rasmi kama mkuu wa mkoa alivyolizindua, na tunategemea kwamba tutapata mwitikio mkubwa kutokana na maelekezo ambayo mkuu wa mkoa ameyatoa. Kwa hiyo pia ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wananchi waweze kufika na kuweza kuchukua hivyo vitambulisho vyao.
Yaani faida inapatikana mara mbili kwenye kila jambo moja. Tunapata kitambulisho. Kitambulisho hicho hakikuwezeshi tu kupata pasi ya kusafiria, hakikuwezeshi tu kwenda kupata kibali cha kufanya biashara, lakini pia kitambulisho hicho kinaweza kuwezesha wewe kukukuza kiuchumi. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
The Association of Private Health Facilities in Tanzania, APHFTA, has submitted recommendations to members in their general meeting to halt national health insurance services as from midnight tonight. However, the association says they will continue to provide emergency services to patients for 48 hours as it tries to meet with the government to find a resolution for improvement of new NHIF packages.
Tumekuja na maamuzi yafuatayo. Kuanzia leo usiku tarehe 1 usiku saa 6, watoa huduma binafsi Tanzania hawatatoa huduma kwa wagonjwa wapya wote kuanzia tarehe 1 saa 6 usiku. Na wale wagonjwa ambao wapo tayari mawodini na wana hali mbaya, wengine ICU, hao tutaendelea kuwahudumia mpaka within masaa 48. Lakini katika kipindi hicho cha masaa 48 pia tunaiomba serikali na NHIF to engage actively. Pia ni kutoa muda katika mazungumzo yaendelee vizuri actively, sababu sisi wote tunahudumia wagonjwa wetu na ndugu zetu hao. Baada ya masaa 48 kupita, wale wagonjwa ambao bado watakuwa tunao bado hawajapona, basi tutafanya smooth transition ya kuwapeleka katika hospitali za serikali ambazo zitaweza kuwahudumia vizuri ili wasiendelee kupata shida, sababu ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata huduma ambazo ni bora na za uhakika.
Kwa hiyo kama huwezi ukaenda sehemu ukasema unaenda kupunguza. Kwa hiyo gharama zetu kwa utaalamu zaidi wa hasibu tunaziita fixed cost, zitaendelea kubaki vile vile, wakati yale mapato ambayo tulikuwa tunayapata kutoka NHIF yatashuka kwa zaidi ya asilimia 30, pale ambapo ukiangalia zile bei zile gharama, zile huduma tulizozi claim kwao kwa zaidi ya miezi mitatu iliyopita, ukizilinganisha kwa uidadi ule ule na kwa bei hizi mpya, utaona kwamba wewe unapungukiwa kwa zaidi ya asilimia 30.
Tunawakaribisha na tunaendelea kupokea maoni, lakini mpango uliopo kwa sasa ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3. Basi kitita hiki ambacho tumekaa nacho kwa takriban miaka 8, tumepokea maoni ya wadau kwa takriban mwaka mmoja na miezi 5, tofauti na matakwa ya mkataba ambao tutaka miezi 3. Sisi tuko tayari kuanza kuitekeleza.
The Minister of Lands, Jerry Slaa, has resolved a 20-year-long land dispute by overseeing a demolition exercise of a building at plot number 424 in Mbezi Beach, Africana, Dar es Salaam, allegedly owned by Johnson Mahururu, who is accused of illegally building on land claimed to belong to a widow named Naomi Tesha.
Ukiangalia kitendo kinachofanyika hapa Unaweza kadhani kama sisi viongozi na watendaji ni watu ambao hatuna huruma, lakini ukweli ni kwamba kiwanja hiki kilikuwa kina mmiliki, mama mmoja anaitwa Naomi. Ila kwa Dar es Salaam na maeneo mengi ya nchi yetu wako watu ambao wanaamini ukiwa na nguvu ya aina yoyote unaweza ukavamia kiwanja cha mtu na ukajenga bila kuwa na hati ya umiliki, bila kuwa na kibali cha ujenzi na ukaishi.
Ninavyofahamu na kwa mujibu wa nyaraka ambazo zilizopo, eneo hili ni mali halali ya Johnson Leonard Mahululu kwa mujibu wa nyaraka pamoja na vitu mbalimbali ambavyo ninavifahamu. Na sasa kimsingi eneo hili kwa mujibu wa nyaraka zilizopo, mwanzoni lilikuwa eneo la watu wanaitwa Wood Park Company Limited kama sikosei, na hao Wood Park walimuuzia mtu anaitwa Juma Rajab Kapungu, na baada ya yule Juma Rajab Kapungu kuuziwa, kabla ya kumuuzia Johnson Leonard Mahululu alishtakiwa kwamba amevamia hilo eneo, na alishtakiwa na mtu ambaye waziri amemtaja anaitwa Naomi Kwayu kama sikosei.
Mwenye hili eneo ambao toka mwaka 1987 yeye na mume wake marehemu ambaye ni baba yangu ndo aliweza kulinunua. Kwa hiyo toka kipindi kile sisi eneo tunalo. Sasa ilipofika hapa katikati ndo tukaanza kupata changamoto hizi mbalimbali za watu wanakuja wanasema ile eneo ni lao. Tumejaribu kwenda kila mahali.
And Prime Minister Kassim Majaliwa on Thursday conducted an inspection tour of the Musoma Airport renovation construction project, where he expressed satisfaction on progress made and called on residents of Mara region to use the opportunity of the airport to build hotels as well as to start businesses that will attract tourists.
Jipangeni kuanza kazi ya kutangaza utalii kwa kiwango kikubwa. Tangazeni fursa hii ya kwamba nyie ndio wamiliki wa eneo Serengeti na mda Ulaya inaitwa Serengeti, kwa kwamba mbuga hii ni ya kwetu huko, lakini Mara nayo itamke fukwe mnazo. Zamani tulikuwa Mara Hotel au Musoma Hotel, ilikuwa inaitwa Musoma Hotel, sasa hivi ipo.
Na wananchi waondoe mashaka juu ya ujenzi. Mara nyingi ujenzi wa viwanja vya ndege kuna umakini wa hali ya juu kuliko vyovyote. Kwa tunaamini viwango vitazingatiwa na umakini utaongezwa kwa usimamizi wa hili.
And that is the end of the national news. Business news is next. In business news, MV Le Champlain, carrying 120 tourists from various countries around the world, including France, is the seventh cruise ship to dock at the Kilwa Masoko port, whereby during their visit, the tourists also visited the heritage site of historic ruins at Kilwa Kisiwani in Lindi region.
Watalii wametokea nchi mbalimbali kama Australia, Austria, Ufaransa, Belgium na kadhalika. Wamekuja kuona vivutio vya malikale, majengo ambayo yalijengwa tangu miaka ya 1000 iliyopita. Lakini pia maboresho ya miundombinu ya utalii yaliyofanywa ndani ya hifadhi pia ni sababu ya watalii kumiminika ndani ya hifadhi ya magofu ya Kilwa Kisiwani. Na kwa nini watalii hao wanaingia kwenye mji huu wa Kilwa Kisiwani? Huu ni mji mkubwa, mji wa kihistoria, wa kiakiolojia ambao ulikaliwa na wageni wa Shirazi kuanzia miaka 1000 iliyopita, na hivi leo kuna majengo ya kale yaliyojengwa tangu miaka ya 1000 kama msikiti mkubwa wa kale ambao ni mkubwa mkongwe ukilinganisha na misikiti yote ya kale iliyopo kwenye ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki.
Kwa upande wa bandari pia tunapeleka pongezi hizi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu zinatuongezea kipato kwa asilimia kubwa sana. Tangu kuanza kwa meli hizi mpaka leo hii imeshaingizia mamlaka ya usimamizi wa bandari zaidi ya dola 27,000, kwa maana ya kwamba kila meli inavyokuja inatoa zaidi ya dola 3,000.
za Kimarekani. Meli hii ya leo inaitwa Le Champion na imekuja na jumla ya watalii 120 kufanya jumla ya watalii kufikia 859 tangu mwezi Februari kuanza.
Manufaa ambayo tumepata kutokana na ujio wa meli, kwanza Kilwa Kisiwani inaendelea kujitambulisha katika nchi mbalimbali. Wageni wanavyokuja kwa wanakuwa ni mabalozi wazuri kuweza kukitangaza kisiwa cha Kilwa Kisiwani ambacho ni kisiwa ambacho chenye historia mzuri na azimu. Kwa hiyo Kilwa Kisiwani ni mji wa kale na nasema ni mji wa kwanza katika upo pwani Afrika Mashariki na Kati kuweza kujitengenezea sarafu yake. Kwa hiyo Kilwa Kisiwani ni moja ya sehemu azimu ambazo zipo katika uso wa dunia kwa leo hii. Kwa hiyo tunashukuru kwa ujio wa wageni ambao wamefika na tunategemea kupata meli zaidi na zaidi kwa siku za usoni.
Farmers in Songwe region have started to use digital services to access information on soil and plant health, agricultural inputs, as well as access to local and foreign markets through the warehouse receipt system.
Ambavyo vitatumika kwenye usajili wa wakulima wadogo na kupima ramani ya shamba ili kupata takwimu sahihi itakayotumika kwenye kusaidia upatikanaji wa masoko kupitia mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo naomba hivi vishikwambi vikatumika kwa kazi zilizolengwa. Aidha, serikali ina dhamira ya kuhakikisha mazao yote ya kimkakati yanauzwa kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani. Hili nalo ni zuri.
Ni mwendelezo tu wa ule mpango wa SDP2 ambapo wakulima wetu sasa watakwenda kunufaika na masoko, lakini matumizi hasa ya vipimo pamoja na kupata takwimu sahihi kwa serikali.
The government has said that it is continuing to take measures to address the dollar shortage situation in the country. That includes improving the business environment for forex shop operators.
Mnaona pressure inazidizidi hivi kwetu, ni kinachotutofautisha sisi na nchi zingine ilikuwa kwamba sisi tuna miradi mikubwa tunaitekeleza ambayo malipo yake ni yanahusu dola na ni vitu vya maendeleo, sio vya kujutia, ni vitu vya kufurahia kwamba tumevifanya, tumejibanabana lakini tumevifanya.
Kuhakikisha kwamba miradi ambayo inakuja sasa itakuwa ni miradi ya kimikakati, ni miradi ambayo itasaidia kunyanyua uchumi wa nchi na pato la taifa.
That is where we leave off with business news. Sports is next. Now in sports. Golf players from three clubs in coastal Morogoro and Dar es Salaam regions are expected to compete in the CRDB Bank Interclubs tournament scheduled for March 9th at the Lugalo Golf Club in Dar es Salaam.
Shindano hili lenye lengo la kushindanisha vilabu vilivyopo ukanda wa Pwani. Ukanda wa Pwani nazungumzia Morogoro, Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa na club, tutakuwa na mashindano ambayo yatahusisha klabu tatu ambazo ni Dar es Salaam Gymkhana, Morogoro Gymkhana na sisi Lugalo Golf Club.
Tunaona kwamba watu wengi sasa hivi wanaajiriwa katika vilabu vikubwa nchini, katika vilabu vikubwa katika dunia, huko Marekani na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba michezo ni ajira na michezo ni sehemu ambayo inatakiwa kupewa kipaumbele kikubwa.
The annual general meeting for culture and arts stakeholders was held today in Dar es Salaam with the main agenda of finding ways to improve the lives of artists, particularly through loans provided by the Arts and Culture Fund.
Na uwepo wa African Continent Free Trade Area katika creative industry, kwa sababu miziki inavuka mipaka. Ikivuka mipaka tutanufaika vipi? Tutumie CFTA ili kuhakikisha wasanii wetu wananufaika zaidi. Na hii sasa kazi itafanywa na mfuko kuhakikisha kwamba inakwenda nje ya mipaka kulinda na kutetea wasanii wetu.
And in another development, the government, through the Ministry of Culture, Arts and Sports, has written to the Confederation of African Football, CAF, requesting to have Kiswahili as among languages used to broadcast AFCON 2027 matches, whereby Tanzania, Kenya and Uganda will host the competitions.
Barua kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, shirikisho la kandanda barani Afrika CAF, ili watambue lugha ya Kiswahili, na matumaini yetu ni kwamba katika michuano kuanzia ya mwakani, mwaka 2025 kule Morocco, Kiswahili kitatambuliwa kama moja ya lugha rasmi zinazotambuliwa na CAF. Lakini pia mwaka 2027 ambapo Tanzania, Kenya na Uganda tutakuwa wenyeji wa michuano ya AFCON, lugha ya Kiswahili itakuwa moja ya lugha rasmi.
And that sports item ends our news bulletin. On behalf of everyone who worked to bring you this bulletin, my name is Vanessa Victor. Thank you for watching. Have a good night.